Ili unapodili na mambo ya Mungu uwe unaelewa unadili na nini. Umenisikia vizuri? Kwa leo tuna mwendelezo, lakini siku tulifunza kwa ujumla. Waganga ni madhabahu ya shetani vile vile. Hapo sasa ni ujumbe. Nataka sasa tuende ndani. Nimesemaje? Nadhani katika maisha yetu hata kama wewe umeokoka uendei waganga, lakini ndani ya familia kuna watu waendee waganga. Wewe si upo safi, wewe waendee nini? Waganga. Kwanza ifahamike wazi, hii ni madhabahu ya shetani kabisa. Lakini ndio maana sana tunataka tuende ndani sana. Waganga hawana msaada. Waganga hawana msaada. Msaada hawana. Takuonesha na mfalme alienda kwa waganga, kuna Biblia yupo alipotoka. Na wako watu wanafanya biashara lakini wao wanaenda kwa waganga. Wako watu wanalima. Ndio maana kizazi cha leo kikifundisha kuhusu kumtegemea Mungu, yaani watu wanasema haiwezekani mtu kusimama hivi hivi. Eti wanasema nini? Yaani hata wenyewe wanakuambia we, kuna hii dunia usimame hivi hivi, hakuna chochote. Hata huyo mchungaji wenu mumwangalie, hana kitu. Yaani kana kwamba aliyeumbwa ana nguvu kuliko aliyemuumba. Haikai sawa eh? Sasa nataka nikwambie hivi, waganga hawana nini? Msaada. Kaa utulie, Yesu anabariki. Kaa utulie, Yesu anainua. Kaa utulie, Yesu anaponya. Amen. Mwenzako unasikia? Naye anasikia kweli? Anaweza kusikiliza afu asisikie. Unashangaa kuna mlokole anasali na anailizi kutoka kwa mganga. Hapa nimeshakamata wengi, nyinyi mnakumbuka. Yuko ere basi kere bosha. Ere tulia kwanza basi njoo. Umevaa nini? Baba, umevaa nini? Hata kutuongopea. Unajua ni heri tu usijiongopee wala usiongopee watu. Kuwa huru tu. Amen. Hivi ulishawahi kuona watu wanaendea kwa waganga kwa kuaga familia nzima? Lakini mambo ya kanisa anaweza kuaga ukoo mzima. Ni kweli kweli? Kwamba leo nakwenda kuombewa, leo nakwenda kuombewa. Maanake ni nuru. Kwa hiyo anaweza kusindikizwa hata na mjomba na kaka wakafika wote, si ndio? Lakini huko gizani vipi? Ukiona gizani wanasindikizana, basi wanakwenda kushikana uchawi. Ni kweli sio kweli? Kazi yangu ni moja, kumwambia shetani marufuku kucheza na akili za watu. Kwa kuabudiwa ni mmoja, na anayestahili kutoa na kupewa ni mmoja, ambaye ni wewe, anakupa Mungu peke yake. Tusome kitabu cha Mwanzo. Jamani wachawi, Mungu, hii ni Mwanzo, unajua waganga walikuwepo. Na wewe uelewe, hii ni Mwanzo, hii sio Ufunuo, hii ni Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura yake 41. Kitabu cha Mwanzo 41 mstari wake wa 8. Mstari wa 8 tutaangalia hapo, lakini tutaruka tutaenda kusoma 24, lakini tunaweza kusoma kulingana na jambo lilivyo. Umepata kitabu cha Mwanzo? Sasa hiyo nadhani haisumbui. Ukitoka tu kwenye Biblia yako pap unafika kwenye Mwanzo. Hapo haisumbui. Labda tu kuitafuta hiyo sura. Ni vyema sasa wote tukapata. Hii Biblia imejaa kila ujuzi, maarifa, lakini pia hii Biblia hii Mtu anaweza kutumia kwa uharibifu. Lengo la Mungu kuwataja waganga kwenye Biblia na kuwazungumzia haina maana kwamba waganga ni msaada. Haina maana hiyo. Msaada ni Mungu peke yake. Umepata? Aya, sasa tusome sote kwa pamoja kama tumepata, twende. Aya, ngoja tuanze tena. Aya, twende.
Akapeleka watu na vitu wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko, wala hakuna aliyeweza kulificha Farao mambo hayo.
Aya, sasa huyu bwana alikuwa na cheo. Umenisikia? Alikuwa na nini? Badala ya kutafuta msaada kwa Mungu akautafuta kwa nani? Waganga waliweza kufasihi ndoto yake. Unapeleka hela halali kwa mganga, unapewa feki. Wewe kweli zipo? Unapeleka 200,000 ulioitafuta kwa nini? Kwa jasho. Unamwambia mganga nisaidie. Yeye anaomba makaratasi. Hivi ile mbili singeamua kuizungusha. Huyu ni kiongozi aliyekuwa anaongoza Misri, si ndio? Alipatwa na shida. Aliota ndoto. Si mnakumbuka ndoto aliota? Wasomaji wa Biblia mpo? Mnakumbuka? Ndoto gani? Ng'ombe saba wamenawiri, si ndio? Na saba. Sasa yeye alichokuwa anajua, kwa sababu nimepewa mamlaka kwa njia ya waganga, hata ili waganga watafanyaje? Kwa akaita waganga wote. Sasa yeye alipowaita waganga walishindwa kufasihi ndoto, lakini walifasihi, ila walisema. Jamani, ngoja niwaambie wote mliowaendea waganga, nyie mnajua hawanaga ukweli. Hii ni madhabahu ya shetani kabisa inayofanya kazi, ila inafanya kazi kwa mgongo wa kuzani kwamba ni msaada kwa watu, na ndio maana wamejificha kama msaada. Unajua hamna mtu ajui kama waganga ni msaada. Ukiuliza Tanzania, wa Afrika, kila mtu anafikiri kwamba mganga ni nani. Ndio maana watu wengi wanapanga wapi? Maforeni, kwenda kuwafuata mganga, hata akiwa polini kwa kiwango gani. Yule mzee yule, mnamkumbuka yule aliyefariki? Watu vipi? Barabara ya kuchongwa kikombe, watu wakaenda kupiga kikombe, wako wapi? Mganga hana kinga ya maisha ya mtu, ila ana uongo wa kumdanganya mtu. Hana kinga. Ndio maana mganga akibanwa na tunguli zake zote zinawaka moto. Sasa kinga gani inaungua? Wewe sikiliza, leo tunakwenda kuwawasha. Nimesemaje? Kila mahali ambapo yupo mganga Tanzania na Njombe, tunamwambia Mungu hapo tunalipua. Mwambie mwenzako hivyo. Imekaje? Ili watu wasiendelee kupotea, inabidi hivi vijiwe vya waganga hivi tuvivunje. Vikiendelea kuwepo watu watafanya. Kwani wewe hapa umeona kuna msaada, kuna maandiko hapa? Ngoja sasa. Farao akawahadisia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kufasihi.
Farao mambo hayo. Hakuna mtu anayefasihi kupata ile kumtafsiria. Maana yake ni nini basi? Waganga hakuna wanachokijua zaidi ya uganga wao. Hawa walielewi, hawa taratibu taratibu, si mnaelewa? Hivi unajua zuri. Ni hamjakutana na changamoto za waganga. Kuna mtu anachale mwili mzima. Mnasikia? Yaani akivua nguo unaweza kusema kuna ramani ya Tanzania. Wangempiga tu ramani ya Tanzania mgongoni hizo chale. Yaani kuna mtu akivua tu hizo uweze Mungu wangu hivi ba ba ba. Ni hatari. Kashapigwa mpaka za hapa za hapa za hapa. Yaani yeye nikasema Mungu wangu wewe. Yaani unasema huyu jamaa kwa nini hawakupiga ramani ya dunia? Kwa chale. Wale jamaa watu wanapia kwa waganga, lakini watu wamenyamaza. Uongo ukweli? Hawana msaada. Yesu aishivyo leo tunakwenda kushughulika na wao tu.
Amina.
Leo tunaenda kushughulika na wao tu. Hapo vipi? Nzuri sio nzuri? 24 ukiruka hapo. Inasema
Na hayo masuke tu yakaenda yale masuke saba mema, nami nikawaambia hao waganga, wala hakuna aliyeweza kunionyesha maana yake.
alafu mnajikusanya ukoo mzima, familia nzima, baba, mtoto, wajukuu kwa mganga. Hivyo Tanzania wamerogwa. Twende kwa mganga tukaulize anayetuloga nani. Unampelekea kesi mganga ambayo aliyofanya ni mchawi. Ngoja atakuja, atakapofika kwa wachawi tawaonyesha ile combination ile, ule ushirikiano kati ya mganga tawaonyesha. Hakuna mtu aliyeweza. Hivi mfalme anaitaka waganga wa ovyo ovyo? Ngoja kwanza tu. Eti mtu ambaye ni mfalme anaita mganga wa uchochoroni? Anaita mganga gani? Si ile ganga kweli? Yaani ambalo yani lipo kweli, sio la kubatisha batisha. Kwa hiyo twende tukawafundishe ndugu zetu, jamaa zetu, rafiki zetu kwamba waganga sio msaada. Waganga sio msaada. Waganga sio msaada. Bwana Yesu asifiwe. Yesu waganga huleta machafuko ndani ya familia, huleta madhara ndani ya familia, huleta mauti ndani ya familia. Yaani mtu ambaye alipaswa tu apelekwe hospitalini akaongezewe maji apone, anapelekwa kwa mganga, anapigwa mvuke, maji yanazidi kukauka mwilini, mtu anapoteza nini? Hivi mnaelewa vizuri? Mtu tu alitakiwa aje kanisani aombewe apone, lakini watu wameanza kwenda kwa mganga. Shetani amefanya hivyo kushika watu ufahamu ili watu waendelee kuteseka. Kwa jina lake Yesu Kristo, familia zetu zikakombolewe, fikra zetu na mawazo yetu yakakombolewe. Hata siku moja usifikirie kuhusu mganga kwamba anaweza kumsaidia mtu. Hata siku moja usifikirie kuhusu mganga kwamba anaweza kuponya mtu. Hata siku moja usifikirie mganga anaweza kupa mtoto mtu. Hata siku moja usifikirie mganga anaweza kukupa hela. Hata siku moja usifikirie, kwa sababu hawana msaada.
Sio mimi.